Wana SHOFCO mambo san. Sasa kwanza kuweza kuwapatia kongole kila mmoja ambaye ameweza kushiriki katika hizi elections. Sote hatuwezi kuwa washindi, lakini sote ni washindi, ya kuwa tumeweza kukubali matokeo na tunapendana hivi hivi. Kwanza nataka kupatia salamu za ndugu Hassan Ali Joho. Alikuwa awe na sisi, he really wanted to be here with us today, lakini waziri hakuweza kufika, ako katika sehemu fulani. Hata nikitoka hapa naenda kuonana na yeye. Mumepokea salamu zake, sio? Mumepokea salamu za Hassan Ali Joho. Sasa pili, unajua Odede Ken, kuna watu wanakupenda, lakini mimi nina sababu zangu. Sababu ya kwanza, SHOFCO ina miaka 20, chama yangu ya ODM ina miaka 20. Sababu ya pili, Ken akiongea huwa anaongea na ile inaitwa nini ile whisky ile, sio? My late party leader Raila Amolo Odinga alikuwa anatembea kama hiyo. Sasa sijui ni nani alikuwa anampenda nani. Lakini sasa mimi nataka kuambia hata roho yake ya kuweza kuempower communities ni roho ile ambayo kwamba sisi pia wana ODM tulifunzwa, that is the direction we need to go. Lakini ile sababu nyingine mimi nampenda Ken. Ken akiongea unajua unadhani ni Raila Amolo Odinga. Unaona vile anaongea? Sasa sijui ni lugha vile watu wa Kibera wanaongea ama ni namna gani? Si unaona vile akiongea nasema ama namna gani? Ama namna gani? Tulifanya ama tukufanya? But Ken, I want to thank you from the bottom of my heart. You have truly made us proud and we will always be proud to be associated with you. Here you can take it to the bank. Yule ambaye kwamba anajaribu kuleta nyef nyef, wewe tuambie tu, we will deal with people who are going to do injustice to us. Nimemwomba Ken hapa, nikitoka hapa mimi niko na safari, lakini nataka kupanga katika hizi siku mbili nionane na yeye, kisha baadaye tuonane na ile kamati muloichagua. And the agenda tunataka tuongee. Serikali ya kaunti karibuni walipitisha ile revolving fund, na nawashukuru hawa ma MCA wetu wangu wa nguvu hawa. Hawa wadosi walifanya bidii na ikapita hiyo revolving fund. Kwa hivyo tutakaa na nyinyi tuweze kuangalia jinsi ya kuweza kusaidiana. Pili, karibuni tutaanza kufanya ile program ya skills mitaani, na nimemsikia Ken hapa akisema ya kwa 3000 people were able to be helped and assisted katika mambo ya vocational training. Sasa na sisi tunataka kuongeza katika ile kapu, ikifika 3000 na sisi tuongeze zaidi ili Mombasa yetu iweze kupanuka zaidi na zaidi. Na tatu, nataka tukubaliane na Ken pia kuhusiana na mambo ya afya. Hii hospitali SHA, mambo ya level 2, level 3, we need to come up with a proper way of sensitizing our people on the programs that we have. Nimeona walioko hapa kuna CHPs wengine nimewaona ni wako hapa, sio? Hawa CHPs ni watu wazuri, na hii mwezi huu unaokuja, panapo majaliwa, mambo yatakuwa mazuri zaidi mifukoni mwenu. Kwa hivyo msitie wasiwasi. Asante, asante sana. Kisha kwanza lazima niombe msamaha. Nilikuja nilisalimia upande huu, nilikuwa nigeuke hivi, lakini nikaona nitaharibu mkutano. Kwa hivyo nikimaliza mkutano nitakuja niwasalimie huko, si ni sawa hivyo, sio? Na the other thing, Ken, I'm proposing we partner with is our feeding program. Hii program ya lishe tulianza ikawa ni mambo ya watoto wa chekechea. Watoto wa chekechea sasa hii wote katika shule za kaunti zile za serikali wanakula bure. Watoto wanasoma bure, wanakula bure, vitabu ni bure, tumeajiri walimu, hatuna deni, shule zinalipwa ili waweze kuangalia zile gharama nyingine.
In fact, I think the capitation we pay for our ECD is even higher than capitation for the primary schools.